Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, leo ni weekend, tunakuletea mchezo wetu na itakuwa sehemu ya pili. Stefani Kasonia nikiwa kwa utangazaji pamoja na kundi nzima la Upendo Team Gospel Cinema kama vile kila weekend. Karibu sana kwa kufuata sehemu yetu ya pili, na wiki ijayo utafata sehemu ya tatu. Twende pamoja.
Tahi eli nalyo likalire kutsibu njinga muhula motase.
Totali sokulu.
Ye.
Sokulu nani shakambia
Ehe.
Tase.
jinangu Hortense me sokulu nanisirikisha kadi.
Ehe, neryo elipronoseli bakabugha mbu tase.
Ibwana lyangu nutaliweza kesema tase.
Iwe
Apime prononce kwanza lina.
Mie wananitalina.
iye mula
Ah, Mungu. Dada.
elipronose
Abu.
Niambie dada, we pale na utalala huku umefabia kunifikisha wandugu.
Sokulu. Eh. Vadi pale mie ninarudia sokulwe.
ukasobola.
Narudia nenda kunyumba.
Tahie sawa wamuwania.
Eh, dada.
Tune hauma tu.
Dada mie ninaenda eh.
Wende bio utasalimia mama vraiment.
Sawa.
Eh.
Bye.
Okay, kesho.
Sawa dada.
Eh.
Eh.
Tahi nani tase. Siyono wabili sunga kuno abatunga. Neryo kandi uthukasoma emango. Iye une muni kwamakwe mwali wayi.
Sokulu kisikia mango sikusharudia amani. Isharudia kona itaka kuwa kule.
Eyo ili bapoto banene.
Sokulu kushabaki kushakuwa amani. Wewe uniambie njoo ndaanza ambe kuongea na murafiki yangu kisha njoo akaitika na baki.
Sawa namabikuwa namakuwa.
Eh. Okay, sokulu mimi naenda kupigia.
Sawa.
Eh.
Mama, uko sukula kule?
Ndio. Umemaliza kukula?
Nimemaliza.
Okay. Akosa ulikuwa na wewe pana makuta.
Muvie kwapi kwe?
Muviko kule.
Mie njo huyu nani garso.
Bo, vie basi utanisamehe s'il te plaît.
Di hapa hakuna vya kusamehe. Kazi ni kazi. Sema kwanza.
Basi hauyasikia tena kama
Sema kwanza.
Na wewe sema kama
nasema nini?
Di mesi kwa malaka mupole.
anatafuta.
Hmm?
Basi utanisamehe papa, sina makuta.
What? Hauna makuta?
Adi mwache kwanza.
Di Valwana.
Sina makuta kweli, nimekula mmefaa bie kama atanda batumikia kata sawa tu.
Di madame unjo ko mugarso katizo kwenye kalifika koto okonyanzu.
Akosa
Nilushege.
njoo huyu.
Mwenye alisema
Amie siko nyanzua, mie njo Stefani.
kalitumusaidie na kwa kulala. Atakuwa na fagisi njo kakakalwa naka.
Njoo huyu. Arba kutabisha chakula tu hapa.
Di huyu mtoto wa na mtoto wake tu vile anjana kuwa.
Akose mtoto ni shege.
Na mtoto wake tu anataka bubushege.
Baba na besha inite kule watu wakie mupiga kwanza.
Nasikia ule garso sema tani mushege, mumupige di, mupige di.
Adi siko shege pardon.
Ah. Alo di.
Mupige sana bien bien.
Madame na mutire kodi madame.
Na mimi nimupige kwa Hai.
Tire.
Pige bien.
Siko shege.
Nanyi mara kwa tatu kende kula chakula ngo hapa. Watoto kwa habeko na kula chakula mimi unakia kula chakula ngo bure.
Taniua mone damu.
Hapana di.
Gelor. Prezo. Unaona piko napiga pale moto. Ah, twende pale mbele.
Di tupige huyu garso di apate di.
Tena wanapiga sana mochari. Wewe, garso.
Badi mkianisaidia badi.
Hapa kuna kwa nini? Hapa kuna kwa nini?
Di di musikilize hii ni restaurant.
Mnaweza piga mtu vile. Eh?
Unagizi wamekimbia badi.
Sasa wanapiga mtu hata kama ni restaurant kwa sababu mgombania yako.
Baba. Di anakula chakula aseme na rio haji kwenye alitia makuta.
Anafanya nini kwani? Chakula inamshindia.
Baba. Ona kisa mnamlomeza.
Eh?
Chakula na shida maisha ya
Di mtoto wangu akulake na rio katu nyoka takia kula chakula wangu.
Tumusupe kwanja mkari tumpeleke kuda.
Chakula ishindie mtu unasikia?
Weye.
Ona tupeleke kudawa.
Ngoja tu tumbebe, tumutie mu
Kwanza mtoke hapa naye mnatani sumbora na nyinyi mnapaswa kuwafungisha.
Alo
ambulance, tumutie mu ambulance.
Mimi napaswa kuwafungisha na nyinyi.
tumusupe mkari kwanja tumpeleke kudao.
Eh.
Ah.
Tumukimbize.
Okay, shofera choma gari chome kimbiza.
Tulia kwanja.
Quelle conséquence que vous êtes?
Wewe utulia utapona tu. Iko hii dunia watu wenyewe hawana huruma. Biko napiga moto juu ya chakula.
Ah, huyu mtoto tena ameendea wapi Mungu? Wakamgonga ndasema nini? Babake Marasa ataniua. Asnati.
Mama,
Oko nabakia nyuma jua nini? Bakakugonga utasema nini? Oko na kisi kuko napita pita mamoto za mingi.
mama ningoe menjaul. Mama unikale kalo kyangu kalirudia nyuma tena niranje na kaleta.
Sungesema sasa niende kutafutia nako nikuletee nako. Sasa wakikugonga mwa hizi mamoto na ni za mingi huku.
Mama njaka nimekapate mama, usisikie hoge.
Twende asi.
Sawa mama.
Hata njoo hapa tunafika.
Mama ndapenda niko na papangu.
Utamwona tu kama tutamkuta.
Sawa.
Hodi. Hodi.
Eba hakuna watu.
Wale ni banani? Watu tu wanakuya tu kwa mutu tu. Ah, au watoto tu. Ni watoto gani kwanza? Biko nakuya tu wanatwanga twanga mulango ya mutu. Acha kwanza nitokee.
Papa unashinda?
Ah, mnakia hapa nini?
Tunakia kuona bofes, tunakia kuona si unayogiza kwa ndugu yake na bwanangu badi tunakia kuona.
Make kukia niona njoo kutwanga twanga tu mulango wangu. Eh?
Tusamee basi hatukukuwa na jua gisi huku hayo. Juu tushatoke wa mingi ya upendi
Papa tuingie munyumba eh.
Okay, mena nimepata wakati musikale na kubikiti yangu na sipendi mwingie mwangu.
nani kufungula mlango. Kuna kwa nini bofe badi?
Yesu.
Ngoya nibambie. Munajua babenu? Eh, babako we.
Eh, papangu ikwa alikusalimia.
Unaona bwanako? Haiko kakangu na haiko mkubwa wangu.
Yes.
Unasikia? Na njo alikiaka na mamangu ni mwasana nyinya. Njo hatuko damu moya.
Badi mbona mimi najua gisi viwonjo famie yake mimi siwe huku mwingine.
Na kiemi nakwambia, sipendi ukuwe na kanyaka hapa.
Yesu Kristo.
Yesu Mungu, maneno tunatokea wapi?
Na we mtoto, sipendi hata siku moya nikonake na mtoto wangu.
Baduko papa leki yangu.
Nimewambia mwende mbi.
Suko papangu.
Badi maraba weye.
Nimewambia niseme mtoke mparsele yangu.
Basi mimi sipendake kukuwa na vita na mtu.
Kama haupendake basi enda. Na wende mwambia useme mie siko damu yake na sikanyakake hapa na sipendake na nisipendake siku moya basi yake Ken alifika hapa.
Basi Yes. E Mungu, maneno apati vinjoko na niambie na mimi najua gisi wenjo ndugu yake na bwanangu badi.
Sawa, yeye anapendaka kamate makuta zenyewe aliniachiaka, makuta za familia, eh?
Ah. Badi si muko bandugu, muko mkubwa na mdogo, mnapashwa elewana kama makuta mtazifaa eh.
Hapana, mali ni ya watoto wangu, haiko yake.
Ah.
Nimekwambia full stop.
Mama, mama nyamaze.
Basi sawa. Yes.
Mama tu vile njuba mama uniambia kuchini siko na chomana.
Sawa.
Rero
Asinate mtoto wangu. Maneno yote nimesikia hapa, usikie kitu.
sawa mama.
Wale ni bandugu wako na ule tu ni babako, wakamkuta mnjio na msalimie, usifatane na maneno mengine yote.
Ndipo mama
Maki amko nasikia. Niko nakwambia ke mwende.
Badi probleme ni
Mwende.
papa
nini?
Mutoke kwenye
tunaenda.
Sawa basi tunaenda.
parcel yangu. Ala.
Ubakie mzuri. Yesu, jaribu zapati vizi zinanifikia Mungu.
Mama pardon nyamaza. Mama ni wako kwambia nchimia hapa semaki na mie bie. Mama rero nyamaza eh. Hata hii.
Sawa, tusihangaike na vile, tusichomane, ni bandugu wetu. Na wewe mimi sipendake kukuwa na makofli na mtu. Ukakuta na badadako na basalimie. Sawa mtoto wangu.
Sawa mama, turudie kwetu.
Okay, twende basi.
Sawa.
Na ni muganga.
Oui.
Sasa gisi wamesukuli hivi vidondangu, eske mbino vitapima kunani kupona kwe?
Ndio pale utapona juu wamesukula pale utapona. Ndio. Ukwenu kuna pumbuzika mwi shambre hapa, ukwenu kuna lala kidogo kwanja kuna pumbuzika. Ndaambia daktari.
Make njota nikatia madawa zenye ndakula.
Ndio.
Bon, sawa mimi namchunga au mume mmefaa bien vraiment.
Okay.
Mungu, sasa mbona mgulu ai Mungu nilifunjika kosi hatadi na kuikala inakuwa nguvu. Sasa lakini Mungu, mpaka siku gani na niko hivi? Ai. Una si unamenda kwa watu muraa. Hivi tu njuli niumbaka. Lakini mamangu tu anasema mtu akatake tamaa. Najua gisi kuko tu siku peut-être akuwa kabia. Nikali kwanza hapa niombe paske Mungu jote anisaidia mkila kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninafika mbele zako nikikushukuru sababu uliniumbaka na ukanichagulia maisha yangu. Asante kwa muda ambao unanipa tena, na Biblia inasemaka tushukuru kwa kila jambo. Asante sababu sikukufa, lakini uliona niendelee kuishi tena. Wakati niko kwenye hospitali, najua kisi hautanisahau, lakini utaendelea kunisaidia katika hii hali. Asante kwa wale ambao walinisaidia na uweze kuwabariki. Uwe pamoja nami katika maisha yangu yote Baba, na mapenzi yako yaweze kutimilika, sababu haumbake kitu ukijua sababu, lakini unakuwa unajua kama mtu atafanya kazi gani katika maisha. Hivi maisha yangu yaliyo mbele Baba, uyasimamie, unisaidie, uniongoze na mapenzi yako yatimilike katika maisha yangu. Uwe pamoja nasi.
na uendelee kunishika mkono. Naomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Karibu daktari.
Niko naza mko wa pastor njo na kiomba wagonjwa. Nimekuta na baleta hapa.
Hapana daktari, karibu. Niko nakungua balisema manenda kuambia gisi wewe utanipa madawa.
Ni Roho Mtakatifu akuzinjua. Sikuwa na decision kuya kume wakati natokea kule nasikia maombi. Akumbe ni Roho Mtakatifu jina aniongoza kwenye wewe.
Kweli daktari?
Ndio. Ndio, mbona siaona wakufuatilia hapa? Ni namna gani?
Daktari, basi nikwambie haliko nguvu sana na sisi pato kunifuatilia.
Basi kwa ajili ya ile kitu kikubwa kene huko naomba dawa na iko hapa, nilikuwa nataka pelekea kule mwingine kule chini nanja kutunza wewe, kwa sababu nimeona uko mtu sio ulitumwa hapa na Mungu wala ina namna gani.
Aki daktari.
Ndio.
Ah, badi merci beaucoup.
Basi taongea ingine tuko natunza kwanza ile mavidonda ni besho hakulumia sana na usiogope, usiogope utapona.
Inju navunjika. Hapana, pale kwenye megusa daktari. Pale njo kunavunjika sana.
Usiogope. Sikiliza, utapona. Basi ima nina ni besho walikuleta mbele ya wakati.
Ndio.
Basi kwa pale tunakutunza. Anya.
Daktari.
Kwa mwanaume.
Mungu, daktari kukwaluma sana.
Sikiliza. Tumetia banda ya kutalima tena.
Okay.
Na mbona nakosa kama ni namna gani?
Bo, sawa.
Kweli uko mgonjwa na wakati mgonjwa anaenda hospitali kuna waka pa kumfuatilia nyo. Mimi uone kuna ulifikia hapa na kukuulizia hayafika. Ni namna gani?
Sikia, daktari, nimeona gisi na wewe uko mtu wa Mungu. C'est pour cela que ndajikaza nikwambie kweli. Gisi unaniona hapa niko mkimbizi.
Oh my God.
Na nilitokaka Kamango wakati kulikuwa kavita sana. Alors nilikuwa kana ningali mtoto, mmenishako malia huku.
Oh.
Sasa sikia gisi yote ilianjaka ile zamani na ningali mtoto na niko naishi na wazazi yangu.
Mungu wangu, jobu umekuja. Mtoto yuko wapi? Eske shajitayarisha joende kwa masomo? Stefani! We Stefani!
Sasa mama.
Eske unajua kama ni saa ngapi? Unagizusha chelewa kwa masomo.
Mimi sichelewa hata kidogo eh.
Mungu wangu mtoto.
Sini witere nevere hapana setere.
Deja nje luko nanje ndadute ku masaha. Nikwambie kama ni saa ngapi?
Sasa mama tena mnataka enda mpori mnaniacha mimi peke.
Ehe, tunaenda mpori uende kwa masomo mtoto wangu.
Sasa na mimi sitakuwa nalema kwa niko mbaba.
Sikiliza nikwambie, sasa utamaliza masomo na wewe unakuwa unatufata mpori. Ah, kia kwanza nikuvalishe mbio mbio juu usichelewe.
Mama nitajivalishe basi, niko mkubwa mie.
Ah, kia nikuvalishe. Tena si unapenda uende kwa masomo na unavala ovyo ovyo.
Mama Stefani.
Present.
Mama Stefani.
Abe.
Haweko tayari twende.
Ah, ni kwanja tayarisha kwa mtoto, mimi mtoto njoo ashaniharibisha kwa kichwa.
Mama nitajivalishe.
Stefani. He?
Aha.
Stefani.
Basi nataka kujivalisha mbele.
Wana.
Wa mtoto mdogo utajivalisha hivi namna gani? He?
Huyu mtoto anapenda kuwa anatufezeresha, aende nashavala mgulu moya kisha asha katala
Muvalishe aende kwa masomo.
Tena mtachani na chelewa.
shakatala. Sikiliza mtoto wangu Stefani, angalia kwanza kama ni saa ngapi. Ni saa ngapi?
Witere kenzi.
Ah, kisha uitere use hauya chelewa. Kia vala mbio mbio uende, sie tunataka chelewa.
No sawa, no sawa.
Mungu wangu, hadi mtoto na ubishi. Baba Stefani, akoso njuli mfundisha ile ubishi.
Na ewe.
Mimi sina maubishi ya vile.
Bo iko aje tu nayo itapitaka tu. Ona nani Stefani?
Papa de moi.
Tunaenda mpori. Chakula kutaikuta pale kunikutaka.
Baba mi ndenda na ya kumasomo.
Hapana, ona gizi wewe. Gizi wewe unapenda kupatia marafiki yako chakula. Unapenda na chakula kwa masomo na utafika na imeisha.
Neno njala italuma ku creation.
Hapana, utavikuta huku. Eh?
Sawa, mimi naenda mama.
Kamata chipini yako ni mbio unakimbia.
Uende bien.
Tu vas saluer les chats.
Aha, okay sawa, uende bien. Mtoto salimia lishamba. Mtoto naye.
Fanya mbio twende kwanza na sie.
Aha. Okay sawa, kia twende. Me endalete mpanga iko pale hivi kwenye mafiga. Ndiyo.
Okay sawa. Na huko ushakabeba na nani na chungu?
Nishabeba vyo tutapiga ni.
Juu mangazi, tunaenda kata mangazi.
Sawa sheri wangu.
Eh.
Okay.
Asante sana. Ni mwisho wa sehemu ya pili ya mchezo wetu wa leo, ama mafundisho kupitia maigizo. Tunashukuru umefata sehemu ya pili, lakini utafata sehemu ya tatu wiki ijayo, Jumamosi na Jumapili, kama vile kila wiki kwenye MTV. Ukipenda kuwasiliana na kundi lako ambalo limekuletea mchezo, unaweza kutupigia simu kwenye 0977 040876, 0977 040876. Asante, endelea kufuata MTV.